Kwa mujibu wa takwimu, labda nitawaachia wizara wazungumzie zaidi kwa masuala ya wanawake au wanaume ni wapi ambao wako zaidi katika hatari. Lakini tukiangalia katika jamii zetu unaweza kuona kwamba wanawake wengi wana uzito uliokuwa umepitiliza kuliko wanaume kwa sababu ya ile tabia ya kutokufanya mazoezi au hakuna maeneo labda ya kujitokeza kufanya mazoezi kwa wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo pia hapa ningependa kuiomba serikali iweze kutusaidia kuweka maeneo kwa ajili ya wanawake pia na wao kufanya mazoezi. Kwa sababu unaweza ukaenda maeneo ya beach kwa kitamaduni zetu za Kizanzibari, sio rahisi mwanamke wa Kizanzibari kwenda beach kufanya mazoezi yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vile vikundi ambavyo vimeanzishwa ambao ni mpango mzuri, lakini pia tuweze kuwahimiza na wanawake nao wajitokeze kufanya mazoezi zaidi, kwa sababu haya ndio yanaweza kutuzuia sisi kupata maradhi haya yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo tumeongeza nguvu katika kuwaelimisha watu wa huduma katika vituo vya afya. Kila mtu mzima anayekuja katika kituo cha afya basi hakikisha unampima pressure ili ajue pressure yake iko vipi, na kama yuko katika hatari ya kupata shinikizo la damu, mpe ushauri anaostahiki ili ajiondoshe katika hatari hiyo. Pia tunasaidia katika kusambaza vifaa vya kupima pressure. Kwa hiyo tunahakikisha katika vituo vyote ambavyo mradi upo wana vifaa vyote ambavyo vinatumika katika kupima shinikizo la damu, kupima uzito na urefu, kwa sababu uzito uliopitiliza, yani ukiwa na uzito mkubwa, ni tayari upo katika hatari ya kupata maradhi ya shinikizo la damu na yasiyo kuambukiza kwa ujumla.